Na Sonaksh alisema mimi ndio umenichagua kama mkamwana katika familia hii, nimeamua kuondoka na mume wangu. Hamna chochote ambacho utanifanya kwa sababu tayari umeshakaa na kijana wako kwa muda mrefu, na kwanza hapo amekuhurumia tu kukaa na wewe muda wote huo. Sasa tunaona na Tatawale alikasirika kitu kile ambacho alikuwa ameambiwa na Sonaksh, akamwambia tunaona mama yako hajakufundisha adabu. Na tunaona Sonaksh na yeye ni jeuri, akamjibu kwamba mama yangu alinifundisha adabu kama mama yako ambavyo alikufundisha wewe, kwa hiyo jeuri ni jeuri. Mwisho wa siku ikabidi tu sasa zitumike jitihada za Anmol kuhakikisha watu hawa hawaondoki, lakini baada ya hivyo tunaona Sonaksh alimwambia Anmol kama anataka asiondoke mahali pale, basi yeye Anmol anatakiwa kuondoka katika nyumba hiyo. Sasa mambo yanazidi kuwa magumu kwa sababu baada ya hapo kweli ahadi ile au pendekezo lile alikuwa amelitoa sio tu kwa Anmol, alimwambia pia Rishi, akamwambia na Tatawal pia. Kwa moja kwa moja basi Rishi alipoona jambo lile linatokea kwamba anaruhusiwa kubaki pale endapo Anmol ataondoka, ilibidi amfukuze Anmol. Lakini Anmol sasa ataenda wapi? Sijui ni nini ambacho kitatokea, lakini mwisho wa siku alimfukuza. Sasa tunaona jambo lile lilimuumiza sana bibi. Bibi alipoumia na jambo lile ilibidi amfuate Sonaksh na kumwambia maneno magumu sana. Baada ya kumwambia yale maneno, tunaona Sonaksh leo amemkaba bibi na kumwangusha chini. Na pia sio hivyo tu, alitafuta sindano ambapo ilikuwa iko mahali, akamchoma sindano bibi, bibi akazimia kwa muda, akamfungia katika kabati moja. Sasa Anmol alisikia mtu akiomba msaada. Kwa hiyo baada ya kuingia tunaona Tatawal pamoja na Suril wanakuja wanamfunga na anakwenda kutupwa katika bwawa la mamba wakali. Anmol leo ameng'atwa sana na mamba mpaka kufikia hatua ya kupoteza kumbukumbu na fahamu kwa muda mrefu, lakini kuna msamaria mmoja alikuja akamuokoa na bado Anmol hajapata fahamu. Kwa upande wa bibi yeye alikuwa hajaonekana kwa muda mrefu, leo anakuja kuonekana, na baada ya kuonekana watu wote, maana walikuwa wamekaa wanamtafuta bibi, walikuwa hawajui yuko wapi. Mwisho wa siku bibi baada ya kufika ikabidi aongee kwamba aliyesababisha hayo yote ni Sonaksh. Watu wote macho kwa Sonaksh, nini ambacho watamfanya na nini ambacho kitaendelea? Tukutane katika siku ya kesho. Asante.